Haya, mje mkimbie vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya. Tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Mtanisamee leo vipenzi vyangu, naingiza tu sauti, tumeshindwa kurekodi kutokana na sababu za msingi ambazo zimenifanya nimeshindwa kurekodi video mpya. Kwa hiyo leo naingizia tu sauti. Basi bwana, msogee bwana. Umbea ni afya. Kauli mbiu yetu ni ile ile, umbea ni afya. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment, usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote basi wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Ile nginga kwako imefika. Haya haya, wanamuita Lulu White. Hey, White mwenzangu, wanamuita LULU White, mganga wa kishua, hana baya, sio shida zake. Una baya dada kwangu mimi, una baya, una baya. Nikisema una baya, wewe mwenyewe nadhani unajua. Na ukubali mpaka na ukubali tena. Sio shida zako. Una roho mbaya. Huna roho mbaya, roho yako dada umeinyoosha, dada umeikunjua. Huna, yani sio shida zako. Haya jamani vipenzi vyangu, huyu anaitwa LULU White kwa mnaomjua na kwa msomjua. Huyu bwana yeye ni mtu wa TikTok, alianzia sana TikTok kabla Instagram. Instagram kaja hivi karibuni. Lakini LULU White bwana ni mganga, witch doctor. Mganga wa kwanza kuchamba hadi wateja zake, anajiamini hatari, alafu ndo wateja wanampenda, wanamfuata hatari. Huyu bwana haya yuko katika mahusiano yake ama ndoa yake takriban eti ndoa. Yuko katika mahusiano ya kimapenzi, alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mchumba wake takriban miaka 15. Huyo ndo mchumba wake au baba watoto wake tuseme, amezaa naye. Mpo, lakini siku ya leo unajua bwana, mnaweza mkadumu sana kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini Mwenyezi Mungu akawa ile siku ambayo anataka nyinyi mfunge ile ndoa, basi ndo mkaipata. Kwa hiyo mnajikuta mnakaa, alafu siku Mwenyezi Mungu atakaposema sasa ndio mfunge ndoa, basi ndo ndoa mnaipata. Kwa hiyo leo bwana LULU White bwana amefunga ndoa na baba watoto wake, mchumba wake. LULU White bwana ameupiga mwingi. Ah, dada leo kama nakuona hakuna kitu kizuri katika mahusiano au katika maisha kuolewa na mtu ambaye unampenda. La sana, sikwambie mtu. Tofauti na yule mtu ambaye unaolewa tu ufanyeje, lakini kuolewa na mtu ambaye unampenda au ni chaguo lako. Nyie kuna utamu, kuna utamu ndani yake hamjui tu. Yaani kuna raha yake, kuna kalaha fulani hivi. Yaani unaolewa na mtu ambaye unampenda. Alafu mume mzuri ni yule mume rafiki. Sio mume kama ile kizamani, yani wewe baba basi tena ndo nginja nginja kia kia, ukiingia ndani tumbo joto, ukitoka kwenda kazini watu ndo wanapumua. Ukiwa unakaribia kurudi watu roho juu wanafikiria inakuwaje huyo baba saizi anarudi, hapafai humu ndani tena hapakaliki aka. Lakini ukipata mume best, mume rafiki, wewe we nini, mambo yanaenda, mambo yanatiririka tu tiririri. Ha, wewe ushtuki, ushangai. Shauri yako Juso, endelea kuzeekea kwenu. Watu ndo wanaolewa hivyo. Watu nginja nginja, watu wanaolewa. Wote kuniambia nini? Watu wanaolewa na watu ndo wanaishia. Upo. Alafu kuna wanawake wengine wakiolewa watakagi waume zao hata kama ni Waislamu waongeze mke wa pili. Kwa hiyo endelea kujifikiria, unatafuta handsome boy, unatafuta mwenye hela, subiri hapo babako mzazi ana hela hadi unatafuta mwenye hela, utazeekea hapo kwenu. Nafasi za wake wawili siku hizi hazitolewi, watu hawatoi nafasi za kuoa wake wawili, mke wa pili. Shauri yako. Wewe ukimpata mtu huyo huyo kataka kukuoa, olewa wewe, riziki inakuja ndani. Anaweza akakuoa hana hela, kapuku maskini, hana lolote, lakini ukashangaa anapokuoa tu riziki inafunguka, mambo yanafunguka, nginja nginja kia kia, mambo rererere, mnashangaa mnafunguka. Riziki siku zote natoa Mungu, sio binadamu. Kwa hiyo mkubalie mtu yoyote. Afu huyo huyo ambaye unamkataa yeye kuolewa naye, unaweza ukamkataa ukashangaa siku mbili tatu mambo yake hayo yanapepea kama nini, kama nini, kama wanamuitaje yule wadudu fulani hivi wanapaaga yange yange. Nacheka kama zuri. Unakuta mtu mambo yake yanapepea kama yange yange, yuko juu juu kama shingo ya twiga. Basi wewe tena unaanza kujifikiria, da, ningejua, ungejua nini ndugu yangu Juso, umechelewa kujifanya unatafuta wenye hela, kujifanya unatafuta handsome boy, handsome boy, babako handsome boy. Mbona mama yako alimkubali? Fanya uolewe, nakwambia fanya uolewe ndugu yangu, riziki analeta Mungu. Nyinyi mnaotoa mimba wengine, oh sizai, sina maisha, mimba hii naenda kuitoa. Fanya uzae ndugu yangu, riziki analeta Mungu. Huyo mtoto unayemleta anaweza kukufungulia riziki wewe mpaka ukapagawa ukachanganyikiwa. Shauri yako, zeekea kwenu, kisa una kibanda cha ulisi.
Kifa mnaanza kifa kiuzwa tena hapo, mnaanza kugombana nginja nginja kia kia, mnatafutana na mapanga. Uwe na akili timamu, una akili timamu mwenzangu, mimi mweu kaa juso. Ukitoka hapo tena hela inaishia baa. Haya, na kuvaa maleswigi. Basi bwana Lulu White leo amefunga ndoa. Dadangu bwana, hongera, sio shida zako, una baya pambe tu, nimependa vibaya. Nimependa vipi yani? Kuvolewa? Ah, pambe tu ndugu yangu. Yaani hapo nginja nginja umeshinda bila vita, mume tunaye mpaka dakika hii, mume tunatamba naye. Shemeji yetu ndio huyo hapo, kama sikosei ni Sheikh Pozeo nahisi ambaye anamfungisha ndoa hapo. Na huko kama sikosei ni msikiti wa Mtoro, msikiti nahisi kitu kama hicho. Basi bwana ndo hivyo bwana. Lulu White bwana leo ameolewa. Dada sijui naionaje furaha yako huko ulipo. Jamani, yani hapo kama nakuona hiyo furaha yako haipimiki. Una furaha vipi leo? Mwanamke wa kwanza kibonge alobebwa na mume wake, waume zenu wanawabeba au ndo wanawaambia mpunguze kilo? Huyo hapunguzi kilo, hafanyi diet, mwanamume wake kambeba. Ni kwamba anamaanisha anamudu, anamuweza nginja nginja kia kia, alafu pambe tu. Yani anamudu. Ndio maana akambeba kuwaonyesha kwamba huyu namuweza. Sasa mwenzangu na mimi unaambiwa sikubebi mpaka upunguze kilo, jiulize shoga yangu, jitafakari, kama una mganga wako kimbia mbio mbio, ukamuelezee mganga wako shida zako akutibie vipi shoga yangu. Leo ninacheka kama mazuri japo nimewaambia nina stress jamani, ningeshare na nyinyi ila ndo hivyo. Basi bwana, Lulu siku mbili za nyuma kuna mdada alimposti huyu Lulu White anauza losheni jamani. Anauza losheni. Kwa hiyo sasa anauza losheni afu anafanya mambo ya tiba. Kwa hiyo sasa kuna mdada alimposti siku mbili za nyuma. Huyo mdada anaitwa Daktari wa Hisia. Kule TikTok anajiita Daktari wa Hisia. Unaona, akawa analalamika jamani, Lulu alikuwa analalamika jamani, kuna tapeli, anatapeli wateja wangu. Kwenye peji yangu akiona wateja yeye ndo anachukua wateja wanaotuma namba, anachukua namba, anajifanya mimi ndo Lulu White. Unataka nini? Nataka tiba. Haya, tuma 800,000, tuma sijui bei gani kwa tiba hiyo. Anatumiwa hela, huyo dada anakula, ana relax. Huyo dada anajiita Daktari wa Hisia, mshenzi mkubwa, tapeli. Asione peji yako imechangamka kama YouTube au kama sijui nini au kama ya za madam peji zangu, yeye tena ndo anapita pale chini tena watu wenye shida na mimi tena kuchukua vinamba vyao tena anajiongeza tena hela anakula yeye hapo, kwa mbwa fisadi nali asidi wa motoni mwenye uso kaa kigoda yule cha mganga, shenzi kabisa. Lulu ungemtia vibao. Video yake inakuja huyo dada, nimeshaishare hapo, nimeiweka hapo. Sasa hivi mnaiona huyo dada huyo tapeli. Sasa kingine huyo dada tapeli, Lulu alipomposti huyo dada nikasema, oh, subhanallah, huyo dada mbona mie ukiacha tu mitandaoni sikumtegemea kama ana tabia hii. Huyu dada kuna sehemu niliitwa, niliendaga kushuti, Madebe alikuwa na kazi yake akaniita, huyu hapo huyo mwenye makengeza huyo kata za naniliu za nini semitela, huyu hapa huyu ananuka mdomo vipi? Nilikutana nayo kwenye kazi, kuna sehemu niliendaga kushuti kwa Madebe kule, kuna movie naenda kushuti, nikakutana naye udada, alikuja naye alikuja kushuti. Ninavyokuambia ananuka mdomo vipi, sijui apigi mswaki, sijui yale meno yake, kumbe ni mshenzi udada, ndo tapeli wenyewe, kashatapeli watu kibao. Kwa ndugu zangu pia mwe makini na udada, anajiita Daktari wa Hisia, peji zake huko TikTok. Mshenzi, tapeli, tapeli ninavyokuambia vipi. Kwa hiyo Lulu alimtimbia, kampeleka polisi, kufikishana mpaka mahakamani kutokana aliwatapeli wateja zake. Huyo hapo, huyo hapo anavyoongea nakwambia usimkalie karibu. Sijui labda sasa hivi kama anuki mdomo. Pumbavu sana udada. Alafu udada kazaa na msanii mmoja hivi. Alafu msanii kambwagia mtoto hata mlei. Siku nilipokutana naye akawa anajilalamisha sana, oh mimi sijui nini nini, sijui yani hudumii, sijui mlitumwa papala papala kupapatikia kaka zetu wa Bongo Movie. Kaka zetu wenyewe tunawajua wenyewe. Na kwa tabia yako hiyo ya utapeli na tamaa ya hela, ndio maana kaka yetu kakutia mimba, kakuzalisha, hana mpango na yeye, hana habari na wewe. Sitaki hata kumtaja huyo kaka yetu. Lakini kodi ndio hiyo. Huyu dada jamani ni tapeli, ni mshenzi, hafai, fucking food takataka. Hafai kabisa huyu. Muangalie kwanza sura yake mbaya pia. Ai, hata hafanani. Yaani ufanani hata kidogo ndugu yangu na utapeli. Nenda kwanza katafute mkorogo wa bei, vaa vizuri, pendeza, acha kunuka mdomo, afu ndo uanze kupiga hela. Na kupiga hela sio kwa kutapeli mbwa wewe. Pumbavu. Mimi kanikera. Wewe unaenda kumtapeli mtu milioni 3, unaenda kumtapeli mtu sijui hivi mnafikiri hela ni mchezo sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu, mtu anajipinda, unajua hela yake kaipataje? Mna moto wenu special matapeli. Sio, yani mna moto wenu special, mtaenda kugeuka kuwa kuni za kuchomea wengine. Tena hana hata haya. Aka nimemsaidia dadangu Lulu kuja kumchamba humu YouTube na watu wengine mumuone. Huyo ni tapeli.